Hapa. Napiga hapa hapa, napiga hapa hapa. Hapa hapa. Napiga hapa hapa. Napiga hapa hapa. Napiga hapa hapa.
TV leo tumefika katika viwanja vya Stendi ambapo tumekuja kuzungumza maandalizi ya fainali ya siku ya Jumapili, ambapo fainali hii inaenda kupigwa kati ya Stand United pamoja na Small Boys katika viwanja vya Mission Small Boys pale. Leo tumekuja kuzungumza na wadau mbalimbali wa Stendi pamoja na walimu wa timu ya Stendi. Tutasikia maoni mbalimbali, tutasikia ujuzi, kama kuna maingizo mapya ya wachezaji ambao hawajashiriki kuanzia hatua ya makundi, lakini tunapoendelea kuelekea fainali tutakwenda kuwaona vipaji mbalimbali, tutakwenda kujua kama kuna maingizo mapya. Lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment kupitia chaneli yako ya Itigi TV. Leo tuko katika viwanja vya Stendi kupata maoni mbalimbali pamoja na kujua nini ambacho wamejiandaaje katika fainali hizi za Mdau Federation Cup vinavyoendelea katika viwanja vya Small Boys. Tuendelee tukazungumze na mashabiki.
Siku liyo ya Jumapili kulisaka seko wakodele kwa waniese alafu lelanga asewe walume wanya stendi.
Support kubwa sana ambayo inaonyeshwa na mashabiki wa Stand United na viongozi mbalimbali. Mpira pesa ndio kauli yao kubwa. Twende tukazungumze nao tusikie maoni yao. Yes, bwana, mambo vipi?
Bana poa.
Unaitwa nani na
Anaitwa Tembo Bigi Mnyama. Yaani hapa Itigi TV inatusapoti sisi, ila msiwaze. Mawazo mnatuletea, mnatuangusha sisi. Kwa mfano nikuelekeze, yaani mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, au sio? Mchesamali mkaratusi uliosema wewe huwezi. Kaza mwanangu, kaza.
Yes, hao ni mashabiki. Tutakwenda kuzungumza na msemaji wa klabu ya Stand United. Atatuambia majina yake ni nani na atatuambia amejiandaaje juu ya fainali ambayo inaenda kupigwa siku ya Jumapili. Stand United pamoja na Small Boys. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Majina yako napenda kufahamu.
Majina yangu ni Hassani Goga Kapulo.
Mmejiandaaje na fainali ambayo iko mbele yenu?
Sisi tumejipanga. Sisi tumejipanga kama unavyojua fainali haina mwenyewe. Ila sisi ndio wenyewe. Unafahamu kabisa msimu uliopita tumechukua na hili tunachukua. Watoto wapo kambini pale.
Nyinyi kama mabingwa wa msimu uliopita mlichukua ubingwa wa Chelsea Cup na sasa hivi mnaenda kucheza fainali tena ya Mdau Federation Cup. Maandalizi ya kikosi kizima, hali ya wachezaji na technical bench ikoje katika klabu yenu ya Stand?
Wachezaji wote wako salama, hamna mgonjwa, hakuna kusema mtu anasema ana maumivu ya misuli.
Tunakubali baba.
Injury yoyote hakuna.
Tunakubali vijana wako.
Timu ipo kambini inajiandaa. Kwa hiyo hapa kinachosubiriwa ni tarehe 13 tu, fainali hiyo ipigwe.
Tunakubali waje hata saa hizi waje. Hata leo hii waje.
Tutarajie nini kwenye mchezo wa fainali kutoka kwenye Stand?
Tarajia
Haya babangu, haya sio maswali ya kuniuliza mimi kama mwandishi wa habari. Sisi waga ni kuchukua tu na kuondoka. Kombe ni letu hili.
Kubeba. Hatuna kadogo.
Yes, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia msemaji amesema timu iko vizuri, haina injury na wamejiandaa vizuri sana. Hawa ni Stand United. Nyuma yangu hapa ninao mashabiki na wapenzi wakubwa wa Stand United. Twende tukazungumze na baadhi ya mashabiki wengine ambao wapo katika viwanja vya Stand United. Mimi ni Ezekiel Joseph kutoka Itigi TV.
Yaani ni hivi, nini umesikia mzee? Yaani ni Stand FC chama la wana. Mpira ni pesa, mazoezi mbwembwe. Yaani mkae mkijua, yaani kila kitu ni chetu. Yaani kila kitu ni chetu, mpaka kina nani wale wa kwetu, sijui kina nini, sisi ndio sisi. Yaani mtajua nyinyi, au sio?
Kama kawaida, kama kawaida. Ndio sisi mpira pesa, Stand FC. Sisi ni watu wa kuwakanda, tunakanda. Tunatakiwa tumkande na Boys FC. Tunawakaribisha wadau wote wa Itigi. Viwanja vya Mission Gaspar, mje muangalie soka. Sisi ni watu wa soka. Umeona?
Ushindi nje na ndani bana.
Alihe sasa nigurenda kasi usitendi. Sekugoje kande wana boys. Boys yeseni yuda kitu kabisa wakahaya bana hapa.
Jumapili lazima mtu aumizwe. Area Stand Company United. Welcome.
Yaani mimi nachowaambiaje boys, nawaambia kitu kimoja boys. Wajita boys wanaume au sio wanaume? Wanaume tupo. Hao ndio kina dada tu. Jumapili tuwaonyesha show. Hatuna utani nao kabisa. Pale pale nyumbani sisi tunamaliza. Show mapema kabisa, hatuna utani nao.
Boys kama boys, sisi ni Stand United. Sisi tukifunga tumefunga, tukifungwa kama tumefunga. Yaani mpira pesa, mazoezi mbwembwe. Wenyewe wafanye mazoezi usiku na mchana, wakalale na kwa zao, lakini kitu wanachukua.
Hatuna wagonjwa wa magoti, hatuna wagonjwa wa magoti. Sisi tunatamba mjini, tunapiga, tunakanda, tunakinda, wameatimba mzee.
Sasa wewe tena na yake ise wana wasitendi tele kwa tule to baba Jumapili wewe shika eneo hano leo kwa kwa kanda micheto kanda micha baba kanda micha otabo gete alune ndendai iyo lu Jumapili vanhu vasitendi vono tinumuna tijiti hano vavo vanyaboizi kulisakase kubasole kubaniyese kubakodole kubanase kukaye bobaho namalalengane
Kubwa zaidi tunataka tuwaonyeshe jeuri ya watu wa stendi, matajiri wa stendi. Ni Jumapili mapema kabisa, ndani ya saa 9 saa 10 katika viwanja vile vya Boys pale, tutaonyesha jeuri yetu, jeuri ya matajiri ya stendi ndani ya Jumapili. Hiyo ni kubwa kuliko.
Yes, mpenzi mtazamaji, hawa ni mashabiki. Kitu kikubwa wanachojivunia ni kwamba wamefanya unbeaten, yani hawajapoteza, hawajatoa draw katika viwanja vyote ambavyo wamecheza kwenye hii ligi ya Mdau Federation Cup. Kwa hiyo mpaka sasa wanaenda kucheza fainali, hawajapoteza mchezo wote wala hawajatoa draw yoyote ile, na mpaka wameingia fainali, ambapo mchezo huu utapigwa siku ya Jumapili katika viwanja vya Small Boys.
Unapiga hapa hapa. Unapiga hapa hapa, unapiga hapa hapa. Hapa hapa. Unapiga hapa hapa. Unapiga hapa hapa. Unapiga hapa hapa. Hapa hapa hapa. Hapa hapa hapa. Hapa hapa. Nyama! Yanga! Nyama! Yanga! Nyama! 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 Goma, goma! Hello, goma, goma! Hello, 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 goma, hello, goma, goma,
nagomoka kachintia ndai ili siku liyo ya Jumapili kulisakase kuwakodole kuwaniese alafu lelanga asewe walume wanya Stand United ye alafu asewe wadau wa wanyalobo hano wono kulivina mchichi mtuka wetu hano. Aya sasa nenulege eleni Jumapili sekufenge kukhonde ye kabisa niba heve yani anya bosi sekufenge kuba miole alafu kuwatoyo haya kabisa.
Nakwambiaje, wameyakanyaga boys, wameyakanyaga, watakula tano mkono, watakubali baba, yani watakunya wale ni uwezo wa kukusona jifanya wao wabingwa yani sisi ndio wabingwa kama kawaida yetu, yani wale naraga kanyaga baganywa uju bakanyaga.
Wameyakanyaga. Boys wameyakanyaga. Yani wameyakanyaga. Naongea diwani wa stendi ya Itigi. Wameyakanyaga boys. Wameyakanyaga. Kwanza lazima tuwapige 5-0.
Sisi mikandamizo inajulikana ni kila siku, sisi waga hatushindwi. Pale stendi ni wanachapa sio kidogo.
Yaani tukifika uwanjani ni goli nyingi kuingiza, yani hawaingizi goli hata moja. Sisi pale ni stendi, tunapiga, tunachapa, tunachapisha. Tena wanakoma kweli. Hiyo siku ya Jumapili saa 10 kasoro tupo uwanjani na hatuogopi na hatushindwi. Waje tu. Inawapika 5 5 bila.
5 bila. Nataka ushindi siku ya Jumapili, na watakia ushindi mkubwa wa goli 3 na kuendelea. Yaani ni chama lisilopoa lisiloboa, ni wataalamu wanapiga boli dunia ya 9, ni hatari na nusu. Kuna vyuma vya hatari, kuna vyuma vya hatari. Acha kabisa, usiambe.
Majina yako nani? Majina yako?
Majina yangu matatu, naitwa Wendo Peter Marusu, fundi viatu mkuu stendi na Itigi nzima kwa ujumla. Hatari, hatari. E bwana, mambo vipi?
Azee, mambo shwari.
Unaitwa nani na unafanya safari za wapi kwenda wapi?
Mimi natoka Manyoni kwenda Itigi.
Yes, kama mdau wa Stand United, siku ya Jumapili na mchezo mgumu sana kati ya Stand pamoja na Small Boys. Nyinyi kama wadau mnajiandaaje na fainali?
Wale watoto wadogo wale wanakula tano. Sisi kama wadau tutakuwepo uwanjani, tutawasapoti ndugu zetu. Mimi kama mimi nimetoa katoni 5 za maji, kwa hiyo tuko pamoja.
Mategemeo juu ya kikosi chenu mnayonaje?
Na sisi tuko vizuri, usajili umekamilika. Kombe letu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, unaitwa nani mama yangu?
Naitwa Mama Habibu.
Wewe mama Biba, uko hapa maeneo ya stendi kama mdau, ni mfanyabiashara au ni ajenti au ni mama ntilie?
Mimi mfanyabiashara mdogo mdogo.
Mama mfanyabiashara mdogo mdogo, unauza vinywaji mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa. Siku ya Jumapili tuna mchezo mkubwa sana wa fainali kati ya Stendi pamoja na Small Boys. Nini maandalizi yenu kama Stendi?
Maandalizi yetu tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaiombea timu yetu ya Stendi iweze kufanya vizuri siku ya Jumapili.
Kocha na ni mchezaji wa zamani wa Stand United. Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Kocha, kwanza hongera nikupongeze kwa kuwa na kikosi kibora zaidi ambacho kimecheza kuanzia hatua ya makundi mpaka kufikia fainali bila kufungwa mechi ya aina yoyote. Wewe kama kocha wa Stand United umejiandaaje na mchezo ambao uko mbele yako? Ni mchezo mgumu sana, ni fainali ambayo watu wanaongea sana mtaani, ni mechi ambayo haina mfano. Sijui kwako wewe umejiandaaje?
Asante. Kwanza kwa majina mimi naitwa Pierre. Ni mwalimu wa timu ya Stendi kama ulivyotafananisha hapo mwanzo. Mimi kwa mechi ya kesho kutwa, ukweli nina 100% ya kufanya vizuri, sababu tayari wachezaji wangu nimeshaongea nao katika mazingira ya ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja. Napokutana nao naongea nao kuhusu hiyo fainali. Kwa hiyo sitegemei kama wataniangusha katika hili.
Katika vitu ambavyo tumeviona, tumeona vipaji mbalimbali ambavyo vinatoka sehemu mbalimbali. Tutegemee fainali kuna maingizo mapya?
Ya, kama mwalimu tayari nilishaweka mapendekezo yangu kwa viongozi. Sasa nategemea viongozi wamefanyia kazi kwa 90% au mpaka 100%. Nategemea mimi kufanya vizuri kwa sababu tayari nimeshajiandaa kwa lolote, sababu katika mashindano lolote linaweza likatokea, na mimi huwa nasema siku zote kila mechi kwangu mimi ni fainali. Sina mechi ambayo naidharau kama mechi ni ndogo, hii ni kubwa, hapana. Boys ni wazuri na waheshimu kama timu kubwa, pia Stendi ni wakubwa vile vile. Kwa hiyo nani atakayeonekana ni mkubwa, sikio itaonekana, miguu itaongea.
Tumeona taarifa ambazo zilishafikia pale kabla ya nusu fainali ambayo ucheza wewe, walitangulia kucheza Boys na baadaye wakapita kutinga katika hatua ya fainali na wakawa wanasubiri mshindi kati ya wewe na yule ambaye ulikutana naye. Baada ya wewe kujua sasa umeshapata mpinzani wako na ukajua mechi inayofuata, nini matarajio ambayo unawaambia mashabiki wa Stendi kuhusu fainali inayokuja?
Ninachowaomba mashabiki wapenzi wanachama wa Stendi wajitokeze kwa wingi siku ya fainali hiyo Jumapili na waisapoti timu yao, waisapoti timu yao iweze kufanya vizuri. Tofauti na hapo haitakuwa na maana, kwa sababu ukisapoti timu watu watakuwa na hamasa, na hamasa ndio msingi wa mafanikio. Kwa hiyo ninachowaomba wajitokeze kwa wingi siku ya mchezo, wapate hamasa ya wachezaji, mambo yatakuwa mazuri, na imani mambo yatakuwa mazuri, Stendi watafanya vizuri. Kwa kifupi ni boys siwaachi, simuachi boys, lazima nimfunge.
Hali ya kikosi kwa wachezaji ikoje?
Kwa kifupi, nashukuru Mungu kwamba wachezaji wangu wote wako katika hali njema, Hakuna majeruhi, tulikuwa na majeruhi beki tatu ile, lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Sina majeruhi kwa kifupi, niko katika hali njema, hata mimi mwenyewe kiafya niko vizuri. Nasubiri tu kunyanyua kwapa langu bora ndoo kwa mara nyingine tena.
Asante kocha kwa maelezo yako, nikushukuru na nikutakia wakati mwema. Tukutane siku ya Jumapili katika viwanja vya Simala Boys.
Asante, asante, asante. Na mimi niwatakie majukumu mema, ila tu muendelee kuwaambia watu kwamba stendi chama la wana kweli chama la wana.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.